Mwigizaji na mwanadada Faiza Ally ambaye alizaa na mbunge wa zamani wa huko Mbeya Sugu, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Mwanadada Faiza Ally ambaye amezaa na mheshimiwa huyo, lakini pia aliweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Sasha. Amezua tafrani katika mitandao ya kijamii baada ya kuhusishwa kuingia katika utapeli biashara yake ambayo inafahamika kama Faiza Ally na biashara zake. Amekuwa ni agent wa kuagiza bidhaa mbalimbali kutokea nje ya nchi, nchi mbalimbali na kuzileta hapa nchini Tanzania kupitia watu mbalimbali. Sasa kuna jambo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii likimuhusu huyo mwanadada Faiza Ally na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu yeye na watu mbalimbali ambao kwa wakifanya nao kazi, kwamba wamelalamika na kusema kwamba huyu mwanadada Faiza Ally ni tapeli na mwatapeli kiasi kikubwa sana cha fedha. Mojawapo ni mama maarufu ajulikana kama Mama Ashura ambaye alikuwa akiigiza katika zile tamthilia ama clip mbalimbali za mitandao ya kijamii hapo mwanzoni za Zumo, za Maizumo, alikuwa akionekana sana katika hizo clip, lakini sasa hivi pia ipo katika tamthilia ambayo inarushwa DSTV. Ukiachia mbali na hayo ni kwamba mwanadada Faiza Ally amezua tafrani na watu wengi wametokea kumjibu kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu yeye, kwamba Faiza Ally acha hicho ambacho unakifanya kwa maana ya utapeli. Watu wengi wanatuma bidhaa zao hazifiki kwa wakati, watu wanatuma fedha zao hazifiki kwa wakati. Unasema unauza kitu fulani, lakini mwisho wa siku hiyo bidhaa ambayo unauza haifiki kwa mlengwa. Kuna baadhi ya product nyingi ambazo amekuwa akiziagiza kwa wateja wake mbalimbali, wamekuwa wakiagiza bidhaa hizo, lakini kwake yeye zimekuwa hazifiki kwa wakati katika maeneo mengi ama kwa walengwa ambao wamekuwa wakiagiza hizo bidhaa. Sasa mwana mama anajulikana kama Mama Ashura ni mmoja wa waigizaji, naye ameweza kuagiza bidhaa yake. Anasema kwamba aliagiza bidhaa ya mapazia kupitia mdada huyo Faiza Ally ambaye ni mfanyabiashara, lakini imekuwa tofauti kwa maana ya kuweza kupata kile ambacho anakihitaji kutoka kwa mdada Faiza Ally ambaye aliweza kumtumia 150,000 kwa ajili ya kupata hizo pazia, lakini ilipita zaidi ya miezi 6 na takriban mwaka mmoja na miezi 6 imepita na hakuweza kupata hiyo bidhaa ya pazia, wala si pesa ambayo aliweza kuituma, na receipt alimtumia kumuonesha kwamba tayari ameshalipia katika account number ya benki ambayo alitumiwa na Faiza.
She is working on three things right now: herself, her life, her peace. Life, her peace.
Sasa swali limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakimshauri Faiza kwamba ajaribu kuwa calm down, kwa maana jambo hilo limeibuliwa na mwanadada ambaye amekuwa akichamaa katika
Do not disturb.
Ewe kuku, ewe kuku.
mitandao ya kijamii maarufu kama Mange Kimambi, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekiwasilisha katika mitandao ya kijamii kuhusu mwanadada huyo
Na wala hamuniwezi, mtapanda mkishuka.
Nimemzimia kichizi, ndiyo maana ni.
Faiza Ally na hizo bidhaa ambazo kwa akiziuza kuwa kuhusishwa na utapeli. Karibu katika kurasa za mitandao ya kijamii. Hii ni kurasa ama kutoka katika mitandao ya kijamii nini ambacho kime happen hapa katika kurasa hizi za S500 TV. Ni peji ya Mange Kimambi amemposti Faiza Ally na kumshutumu kwamba amekuwa akitapeli watu mbalimbali ambao amekuwa akifanya kazi nao na ambao amekuwa wakimuungisha katika biashara yake, lakini yeye amekuwa si mwaminifu.
Kupitia Funguka na Mange App leo tuko na Mama Ashura.
Mmoja wapo ni huyu unayemuona mwanadada unayemuona hapo, anajulikana kama Mama Ashura, ametoka mbele na kuweza kueleza kile ambacho amekiona na ambacho amekishuhudia kupitia biashara za huyo mwanadada Faiza Ally ambaye amekuwa akituma bidhaa
Wengi wamekuwa wakimfahamu hivyo, lakini tutapata nafasi ya kufahamu na jina yake kamili. Atatueleza kidogo kuhusu yeye, alafu tutazungumza jambo kubwa ambalo limetufanya sisi tukutane hapa leo. Karibu sana.
Okay, asante.
mbalimbali na kujinasibu kwamba anafanya biashara za mitandaoni, lakini imekuwa ni tofauti.
Umejisikiaje kuambiwa kwamba naenda kufanya mahojiano Mange App?
Ah.